Mungu kulisoma kila wakati. Jambo la pili ambalo nalisema leo ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe mtu wa kupenda maombi. Ukiona kuna Mkristo anachukia maombi, ujue hajakuwa. Lazima uwe mtu wa kupenda maombi. Kupenda maombi. Kwa nini? Kwa nini tupende maombi? Why? Why? Kwa nini tupende maombi? Maombi ni njia pekee ambayo Mungu anaitumia kwa mwanadamu kuwasiliana naye. Hakuna njia nyingine. Ni njia pekee ambayo Mungu anaitumia kwa ajili yako ili apate kuwasiliana na wewe. Yaani ni njia ya kipekee sana ya mawasiliano kati yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni njia pekee, na ni njia pekee ambayo mwanadamu yeyote aliye na shida akienda kwa Mungu kwa njia hiyo ya maombi anapokea mahitaji yake. Sasa nisikilize. Kama maombi ni njia ya mawasiliano, mawasiliano yakoje? Mawasiliano yanatokana na uhusiano mzuri kati ya mtu na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema hivi, hakuna mawasiliano pasipo uhusiano. Umewahi kumpigia mtu Marekani usiyemjua ukawasiliana naye? Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kumpigia mtu yeyote yule kwenye mkoa wote ukawasiliana naye? Labda umekosea namba. Haujakosea namba, unampiga tu simu, unasema mambo vipi, unaendeleaje? Unajuaje ni wa kike, ni wa kiume, mweusi, mweupe, unaelewaje? Kwa hiyo ili mawasiliano yawepo lazima kuwe na uhusiano. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza uhusiano wa pole pole, uhusiano, alafu ndani inajengwa mawasiliano. Sasa sio tu kila uhusiano, uhusiano mzuri. Kwa hiyo maombi ni mahusiano mazuri kati ya Mungu na mwanadamu. Sasa mahusiano yanajengwaje? Nilisema Jumapili iliyopita, neno la Mungu lazima likae ndani yako. Biblia inasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo. Kuna principle, sio tu kwenda kwa Mungu unaanza kuomba. Kuna hatua. Ninyi mkikaa ndani yangu, lazima kwanza ukae ndani ya Kristo. Halafu ukishakaa ndani ya Kristo umeokoka. Oh, neno la